Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi na umbali huu tumefika, hakika ni yeye. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi Disemba, kwa wakati kwa wale ambao wanatupata live kwa sasa, tunashukuru Mungu kwa umbali huu ambao ametufikisha. Kwa wale ambao hukudhania kwamba hutamaliza mwezi huu, mwaka huu I mean, ndio wao tumeingia katika mwezi wa mwisho, na hivyo basi tumshukuru Mungu kwa yote ambaye amezidi kutenda ndani mwetu. Naam, ikiwa basi tumshukuru Bwana of course kwa mengi ambayo ametendea tangia mwezi wa kwanza, sasa tutazidi kusonga. Niruhusu of course nipate kuenenda kwa swala lingine hapa ambalo lahusu msimu huu ambao basi ni mwezi ambao tunasherehekea kuhusu kuzaliwa kwake Yesu Kristo, lakini of course ilianzia mbali, na niruhusu leo basi tusome katika kitabu cha Mathayo sura yake ya pili mstari wake wa, of course kwa wakati wako anzia tu mstari wa kwanza, ukifika mstari wa 12 ni sawa. Naam, ukifika mstari wa 12 ni sawa, lakini unaweza endelea hata mpaka mstari wa 15 na kadhalika. Of course story hii inaendelea katika chapter hiyo mzima, lakini niruhusu kwa leo basi tusome tu mistari miwili, tusome tu mistari mitatu, I mean 7, 8 and 9. That is Matthew chapter 2 verse 7, verse 8 and verse 9. Karibu, mi hapa ni VMM, na kabla tusome, labda kama bado unafungua pale, niruhusu nikukumbushe tu kwamba kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi kwenye Himizo asubuhi ya leo, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini hapa kuna neno, chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe. In case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo nakujuza hivi, chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe. In case uambiwe sign in, which is much unlikely, lakini ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, iko hapa juu, just highlight, copy and share, alafu weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Comment hapa chini. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Click thumbs up inamaanisha like, click notification bell ndio kuwe notified every other time tukiweka chochote kipya kwenye mtandao. Naam, moja kwa moja niruhusu tuweze kusoma andiko hili kwa kiduchu. Naam, mstari wa 7. Hapo Herode aliwaita faragani hao wataalamu wa nyota, akawauliza wakati hasa ile nyota ilipoonekana. Kisha akawatuma Bethlehemu akisema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo, mkiisha mpata nileteni habari nami niende kumwabudu. Mstari wa 9. Baada ya kumsikiliza mfalme, hao wataalamu wa nyota wakaenda. Kumbe ile nyota waliokuwa wameiona upande wa mashariki iliwatangulia hata ikaenda kusimama juu ya mahala pale alipokuwa mtoto. Naam, napoangalia of course, ukiangalia wale ambao ni wasomi wa Biblia watapata kujuza kwamba ukiangalia vizuri, these are wise men ambao walikuwa wametoka from the east, wanakuja na wanafuata nyota, na inawaambia kwamba kuna mfalme amezaliwa. Wakajua kulingana na akili zao na hekima yao, wakajua kwamba mfalme amezaliwa. Lakini kuna pahala ambapo walichemsha kidogo, walipoongozwa wakaelekea kwa mfalme Herode, na kila wakujua kwamba mfalme Herode mara ya kwanza alisikia habari na aka feel threatened, akajua kama kuna mfalme mwingine anazaliwa, then that means kwamba mimi nakuwa overthrown, serikali yangu inatachenjiwa. Unajua kile kinanishangaza ni kwamba huyu ni mtu ambaye amezaliwa. Does it mean mfalme Herode alijua, alifikiria kwamba yani mpaka mtoto huyu azaliwe, mpaka afike umri wa kuwa kiongozi, ya atakuwa bado ako na nguvu tu na atakaa uongozini mpaka huyo mwingine pia azeeke? Alikuwa na nia gani? Unajua, samahani pale. Naam. Inanionyesha vile ambavyo viongozi wengi wa Kiafrika ambao wakiingia uongozini hawataki kutoka. Wengi wakiingia hawataki kutoka. Of course uongozi una utamu wake, una privileges zake na kadhalika. Wengi hawataki. Si wote, wengi hawataki. Kwa hiyo basi namwangalia Herode pia alikuwa katika hiyo level ya kutotaka kutoka. Ameingia anataka kae. Na ndiposa basi anything that, na ukiangalia mara nyingi anything kwa wale ambao ni viongozi ambao hawataki kutoka, chochote ambacho kina threaten uongozi wake atafanya juu chini, atafanya kila awezalo kusilence that voice, kunyamazisha. Huo ndio uongozi ambao tunasema kwamba hapana, Lakini basi ndio upo. Mara nyingi ni Afrika kwa sana. Of course pia kuna kule kwingine, lakini niruhusu niongee Afrika kwa sababu mimi ni Mwafrika. Naam. Kwa hivyo sinapoangalia pale Herode akafika mahali akasikia kuna campaign inakuja, akaamua kuisilence. Hata si viongozi tu wanasiasa, hata pia kwa makampuni, hata pia kwa kampuni, kwa pale ambapo unafanya kazi. Kuna mtu anaona kwenye idara fulani, akiona mtu anainuka na anaona huyu anaweza chaguliwa kuwa representative katika idara, anakata miguu mara moja, anamnyamazisha. Kuna watu aina hiyo. Wanadamu ni wa ajabu. Nilikuwa nimekuahidi wakati mmoja, probably wacha tupange muda. I'll talk about men are wicked. Men are wicked. Naam, kwa hivyo niruhusu taigusia kwa wakati mwingine, lakini kwa leo utapata kwamba kuna mtu tu, yani labda hata yule ambaye anakata miguu ni mtu alimsaidia. You know, in political science huwa anasema hivi, ukijifunza masuala ya kisiasa wanasema kwamba mtu ambaye amekusaidia sana kufika pale juu should be the first person unakata miguu ukiingia pale. Yani kukata miguu si kumuua, ni kuambia kwamba kumsilence, kumnyamazisha, kumuondoa in your way, kwa sababu anafika mahali aanze kufeel, you know, hata kanisani kungekuwa ni kuna siasa kama hizo ingekuwa hivyo hivyo, lakini basi unapata kanisani, of course tunafanya kazi kwa imani, lakini utapata mara nyingi mtu fika mahali analeta division kanisani ni yule mwenye alisaidia sana kanisa kuinuka, yule ambaye mmekaa naye mkafika mahali mlipoanzisha, yeye ndiye alikuwa kiongozi wa kwanza, yeye ndiye amesupport kanisa sana. Mkisonga naye sana, usipochunga ako ka spirit kanainuka ndani mwake na anaweza akagawanyisha kanisa. Haka roho inuka, fika mahali kwa rokole ni karoho kanainuka, anafika mahali anapasua kanisa mbarika, anapasua katikati, anaenda na nusu, anabaki na nusu, na si kwa njia nzuri, kwa kuvunja, na hata anaweza aenda na nusu na kuacha hii nusu imebaki ipotee. Kwa nini? Kwa sababu ana make sure juu anajua historia ya kanisa, anaichapa kweli kweli. Anyway, si hayo nilikuwa nimekusudia kuenenda kwa hayo, lakini utapata kwamba kisiasa basi wanasema kisiasa si kiroho. Kisiasa wanasema kwamba basi mtu kama huyo yafaa akisha kusaidia hivyo, tupa yeye wa kwanza, ndio angalau uendelee vizuri, ukuwe na amani yako. Anyway, simaanishi kwamba ufanye hivyo, wanasiasa ufanye hivyo, lakini kama mlokole usifanye hivyo, mwachie Mungu. Mtu akikupiga vita, vita si vyako bali ni vya Mungu. Naam. Kwa hivyo unapoangalia Herode, niruhusu nirudi, acha nirudi hapa. Victor, rudi kwa maandiko. Naam. Kwa hivyo unapomwangalia Herode, Herode alifika mahali mpaka akawaenjoy, akawaambia fanyeni hivi, enda muangalie pahali ambapo yupo, alafu mnipe habari. Na kwa akili yake alijua kwamba anataka kumwangamiza, maana ni tishio, lakini akawadanganya. Of course utapata kuendelea kusoma, utapata hadithi hiyo mwenyewe, unaweza endelea kusoma, utapata vile ambavyo walifika mahali Roho wa Mungu akamwambia msiende mwambie na kadhalika, wakapitia njia tofauti. Naam, lakini hatujafika kule. Ila kila mmoja nataka tutambue pale ni kwamba nikimwangalia vizuri huyu hawa the wise men, very wise, as wise as they were, walienda kwa Herode kufanya nini? Walienda kwa Herode kufanya nini? Naam, maana ukisoma kulingana na wale ambao ni wasomi wa Biblia wanasema kwamba nyota ilikuwa inawaongoza. Wangefuata tu nyota waende kule ambako wanaenda, lakini wakaenda kwa Herode. Na wakati walipoenda kwa Herode, nyota ambayo ilikuwa inawaongoza ikapotea. Nyota ambayo ilikuwa inaongoza ikapotea. Walipotoka kwa Herode wakashika njia kuendelea, nyota ikarudi. Na hiyo nyota iliwaongoza mpaka hawakuuliza tena, ikaenda ikasimama juu ya boma ambayo wafaa waende. Iliwaongoza mpaka pale walihitaji. Unajua, najaribu kufananisha na sasa hivi wakati ambapo unatumia Google Map. Shaiona mtu anatumia Google Map. Google Map inakuongoza, unafika mahali, in the next 500 meters turn left. In one kilometer there is a roundabout. Take the second exit. Unasikia, unafuata tu, unafuata maagizo hayo, unafuata maagizo hayo, na mwishowe baada ya kufuata maagizo unafika mahali mpaka Google Map inakwambia you have arrived. Your destination is on the left ama is on the right. Alafu inakwambia you've arrived. Na imagine vile ambavyo unajua vile sasa vile mambo yalivyo. Hiyo sasa ilikuwa ni kama Google Map inawaongoza nyota. Walipoenda wakaingia kwa Herode, Google Map ikasema haifanyi kazi. Wanasema kuna kitu wanasema kwamba haipatikani, nimesahau jina vile ambavyo inatumika. Akamwambia kwamba haiko sawa, kwa hivyo network haiko sawa. Walipotoka pale wakienda kwa njia, wakashika njia, network ikarudi, ikaanza kuwaongoza. Na naposema pale, mpendwa msikilizaji, najaribu kufananisha tu, natafakari pale kwamba walipoenda pale network ikaenda, wakitoka wakiendelea network ikarudi. Na nahisi kujuza asubuhi ya leo ama wakati huu kwamba kuna watu ukijihusisha nao network yako itapotea, Google Map yako itakataa kufanya kazi, nyota ambayo inakuongoza itastop.
Utakosa kujua mweleo. Kuna watu saa hizi wamepotea, si kwa sababu ilikuwa wapotee, ni kwa sababu ya watu ambao walijihusisha nao. Kuna watu ambao ni washirikina, kuna watu ambao ni wabaya. Imagine uko tu pale, wewe ni kijana mzuri, umemaliza shule, kuna wale wamemaliza form 4, wanaweza maliza class 8, alafu uko kwa kikundi, alafu siku moja umeenda umekaa na mabeshte, mnatulia tu mkipiga story baada ya kuwatch Chelsea, Man U, Arsenal na kadhalika, mmewatch sasa Liverpool, Man City, mmetulia pale mnaongea, alafu polisi watokee. Kumbe vijana ambao mmesikaa nao mkiongea mambo ya Man City, hao vijana ni wezi. Utashikwa, utawekwa ndani. Kitambo ijulikane kwamba wewe si mmoja wao, na kama iwapo itawahi julikana hivyo, utakuwa umejua hujui. Maana kuna uwezekano isiwahi julikana because uko pamoja nao, so you become one team. Watu ambao unajihusisha nao, be very careful. Kuna watu wangapi ambao wanaumia sasa hivi kwa sababu ya watu ambao walijihusisha nao? Dada, umekuwa na marafiki, umefika mahali umewambia kuhusu uchumba wako na kadhalika, kumbe rafiki yako ana wivu. Aidha aenda kufanyia mazingaumbo ya uganga mkosane, ama apindue serikali, abadilishe, yeye ndiye ataolewa kwa kutumia mazingaumbo, whichever way. Kuna imefanyika kwa wengi. Kwa hivyo please be very careful. Na wengi twafika mahali ambapo tuko na utumishi wa Mungu ndani mwetu. Wewe ni mchungaji, lakini watu ambao umejihusisha nao wamechanganya kile ambacho nacho. Umefika mahali wamekwambia, unajua ukienda Nigeria kuna pahali unauziwa pete, pete ya power. Boss, umekaa umeng'ang'ana, umehustle, vitu vimeumana mpaka umefika mahali umecompromise. Haikuwa ucompromise, ni watu ambao umejihusisha nao. Chunga sana ni kwa nyumba zipi ambazo unaingia. Chunga sana ni kwa marafiki wepi ambao unajihusisha nao. Maana hawa wanaweza kukuharibia, wanaweza kukupotosha, wanaweza kukuingiza shimoni pale ambapo ilikuwa usiingie. Mungu akusaidie na Mungu atusaidie kwamba tusijiingize kwa vitu ambavyo hatujui ama twajua ambavyo si sawa. Ukiangalia these people wanaitwa the wise men. As wise as they were, I'm believing wangejua mapema na wajue hapa tusifuate hii njia, lakini walienda kule, Mungu aliwasaidia tu, angalau walipotoka akamwambia msirudie hiyo njia, lakini la sivyo wangeenda sasa waambie Herode, hey, iko hivi, what could have happened? Anyway, sema ya Mungu ni mengi. Mungu anajua mwisho hata kabla mwanzo, kwa hivyo anapanga yote. Kwa hivyo kuna watu ambao mmekwama katika level moja kwa sababu ya mahusiano ambazo uko nazo. Kuna watu ambao mambo yameharibika, biashara ilikuwa ufanye lakini ufanye kwa sababu ya marafiki. You know, I'm remembering of a story, of a testimony of a brother kitambo, miaka miaka nyingi iliyopita, kabla hizi ma online na taxis zipate kuja, utapata kwamba kulikuwa na zile taxi unaweka kibao juu, mtu anakuja na hivyo hivyo. Kwa hivyo basi, jamaa mmoja akataka kuanzisha biashara taxi, na alipotaka kuanzisha akaenda akaona ni vizuri kufanya uchunguzi. Akaenda kwa mtu mmoja ambaye amemwona akifanya taxi kwa muda mrefu, akamwambia, my brother, nataka kujua hii taxi nataka kuanzisha, what are the do's and don'ts, what am I supposed to do, where should I start from na kadhalika. Hey, akamwambia wewe usijaribu, we taxi hii itakuumiza, hii hata mimi nafikiria kutoka hii. Yaani mtu anakuambia hivyo na amekuwa akifanya taxi for over 5 years na anakuambia anafikiria kutoka, amefikiria miaka, si angekuwa shatoka, lakini anakudiscourage. Kuna watu wa aina hiyo watakudiscourage kuhusu kuoa, watakudiscourage kuhusu wanawake ama wanaume, wakwambia wanawake ni wabaya, wakwambia wanaume ni wabaya, wanakataza, wanakuvunja moyo. Ukijiunga, kuna mtu mmoja alisema kuna kikundi fulani utapata kikundi cha wanawake tu wenye hawataki kuolewa, wanataka tu, wanafika mahali anasema mimi nina pesa enough, mimi nataka tu mtoto, si wote, nasema a certain group. Wengine wanafika mahali kazi yao ni kuharibu ndoa za watu tu, na akifika mahali kwa sababu anataka mtoto, anataka na mume wa mtu tu mahali, si kijana, mume wa mtu mahali. Maana kijana atafika mahali afile ako entitled, mtoto ni wake. Juu yeye ana hela, anataka mtu wa mtu mwenye hatakuwa na strings attached, pata mtoto nibaki naye hivyo tu. Kunao no, ukijiunga nao kuna uwezekano hiyo mentality kuingia. Kuna mama mmoja nikifanya kipindi cha Saturday Friday Night Mix those years, alifika mahali akaniambia, alienda kwa kikundi cha kina mama akiongea, then mama mmoja akamwambia wanaume wote ni maumbwa, wanaume ni maumbwa. Sorry for kutumia hiyo term, lakini alisema hivyo, akasema wanaume ni maumbwa. Akamuuliza yes, na mpaka akapeana reason why wanaume wote hawakuwangi faithful, wacha uone akichelewa kwa nyumba hivi na hivi, mpaka mama akaona inakaa kweli. Alafu mume wake akatokea huko, mama naye si amejifunza kwa wengine, akakuja akasema, akamwambia, mbona umechelewa wapi wewe umbwa? Mzee kusikia hivyo akasema, ha? He? Umesemaje? Nani amekufunza hiyo? Umetoa wapi hiyo jina? Hujawahi tumia hiyo jina kwa hii nyumba. Zile kofi na teke huyu mama alipata.
mpaka akafaint. Aliamka, aliamshwa na first aid. Alikuwa amefaint. Alipewa huduma, akagundua mume wake sio mume wale wengine. Kuna uwezekano wale wamama wengine walikuwa walimdanganya ama walisema ukweli, lakini waume wao ni tofauti. Kwa hivyo sijui, lakini alisema, ni huyu mama ndiye alikuwa anasema, alisema Victor, sitawahi rudia tena kusikia maneno ya kina mama. Ni kikundi ambacho alikuwa nacho. Sio mama wote wabaya. Kuna wazuri, si vikundi vyote vibaya, kuna vizuri, lakini yeye ilifika mahali kikamumania. Na hii sikujuza asubuhi ya leo kwamba licha ya yote usikate tamaa na usifike mahali ukajiunga na vikundi vya ajabu ajabu, vinaweza vikakupotosha. Wacha Mungu atupe hekima tujue ni nani atahusika naye na ni nani hatahusika naye, ni vikundi vipi tutajiunga navyo na vipi hatujiunga navyo, ili mambo yawe sawa. La sivyo utajipata umepoteza mengi maishani, utajipata umepoteza nafasi nyingi maishani. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Muda umeturuhusu tuenende hivyo, lakini tumwangalie pale Herode walipoenda pale, nyote kazima. Walipotoka pale network karudi. Kuna watu ukiwa nao pia hutasikia sauti ya Mungu. Ukiwa nao pia hutaenenda kwa njia za Mungu, utapotea. Ni wakati Mungu atusaidie tufungue macho tujue ni kina nani, ili kama ni kujiepusha nao tujiepushe nao, ili tusikie sauti ya Mungu na tuenende kwa njia za Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutende wema. Na unajua ni kama kwenda kuishi kwa mtu ambaye amefuga mazinga umbwe na kadhalika. Mwenyewe umeenda tu ukijua. Let me tell you, unaenda kwa kanisa ambako wanaabudu vitu zingine za ajabu ajabu. Utaenda kule unang'ang'ana, maombi inagonga mwamba. Mungu atusaidie na tukomboe. Na kama ni Mungu amekuelekeza pale, atakupa uwezo wa kushinda. Lakini kama ni kwa mawazo yako tu, tamaa zako, utajua hujui. VMM, make sure umesubscribe, semezana nami pale. Ni wapo ungependa tuombe kwa pamoja, labda ushajiingiza kwa vitu kama hivyo, umepotea, unataka tuombe kwa pamoja. Tunaye Mungu ambaye ana urejesho, anaweza kukurejesha tena. Nambari yangu ya simu ni 0722 2439 49. Kwa utaratibu 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Of course, kwa hiyo namba unaweza WhatsApp, unaweza piga simu, unaweza semezana nami pale kwenye SMS na kadhalika. Na vile vile pia unaweza kuwa baraka kwangu, sema kwamba kunywa kikombe cha kahawa ni sawa. Mungu akutende wema, nawapenda sana. Make sure umesubscribe. Siondoke kabla usubscribe. Ni support Hubiri Injili pamoja. Share ujumbe huu popote pale kwa mtandao na itakuwa vyema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale, click thumbs up inamaanisha like, alafu Mungu akutende wema. Subscribe. VMM, kipenda Victor Mandala. Bye bye and God bless you. Check on your friends. Check on the group that you associate with. Huenda zikakupotezea nyota yako, ukose kujua pa kwenda. Mungu atusaidie. Shalom and God bless you. Bye bye. Subscribe.